Timu ya taifa ama timu za mikoa, basi amechaguliwa moja kwa moja kutokana na uwezo wake alioonyesha pale uwanjani au kwenye yale mashindano husika, na sio kwenye kufika kule kwenye tena anakutana na trial, kwa anakutana na mdia ugumu mchezaji wa Kiafrika. Leo wachezaji wa Tanzania hawapendi shida. Wachezaji wa Tanzania hawapendi mambo mengi. Ukiwa mtu wa mambo mengi wachezaji unawakosa. Kwa hiyo Tanzania anataka aje aone mpira, acheze mpira hivyo tu. Lakini sio aje umfanyishe trial, umpe program zile za trial, anaona kama ataumia. Mimi na timu mbili hapa, anda mbili, yani na miaka 17 na 15 tu basi. Awali nilikuwa na wale watoto kabisa wale ambao miaka 4 mpaka, ila sasa nimeshindana nao kutokana na vifaa na ujaji wao mazoezini, kwa kusuasua ni wadogo, wanatakiwa uangalizi mkubwa sana. Ukiangalia mwalimu niko peke yangu kwenye kituo, mimi ndo kila kitu. Unakuta siku nikiwa na emergency wale wana miss nao kuja. Kwa hiyo wale ni watoto ambao wanatakiwa kupushiwa kila siku. Na sio kwamba wewe mwalimu una miss ama una tofauti, sababu wanatakiwa uwepo vifaa vya kutosha mipira wacheze, sababu ndo wanapoanzia mpira, msingi wa mpira unapoanzia pale miaka 4 mpaka 12. Na ndio maana hata nimepiga kozi ya FIFA Grassroots inazungumzia watoto wao miaka 4 mpaka 12. Ya nimehitimu CAF Diploma D.
Okay.
Kupitia chama cha mpira wilaya Ilala, kupitia mkufuzi Mkisi, chini ya mwenyekiti wa DFA Musa Kondo. Nimemaliza mnamo mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Of course kwamba tunatakiwa tutumie lesson D ndani ya mwaka mmoja. So tangia nimalize kusoma mwaka haujafika bado. Ila malengo na nia ya dhati ni kwamba ni kuwa kocha mkubwa katika taifa langu la Tanzania. Anataka siku moja niwe nakaa kwenye TV na angalia wachezaji wangu. Au siku naenda kuwaaga airport, wanasafiri wanaenda nje ya nchi. Aidha timu kufanya trial ama kuondoka na national team. Inshallah Mungu anajalia heri, sababu na wachezaji wenye uwezo, wenye skills, wenye maarifa na kila kitu. Wewe ulijishuhudia hapo katika mazoezi wanayofanya. Kwa hiyo na imani bali kila kitu ni nafasi na muda. Kwa hiyo muda na nafasi ukifika kila kitu kinawezekana. Inshallah mwakani tutacheza daraja la 4 IDFA Ilala. Ila tutaanza kucheza na Jiandae Cup. Tukimaliza Jiandae Cup tutashiriki ligi daraja la 4. Kwamba naposhiriki mashindano ambayo yanakuwa hayana lika, ya hatua zangu za kutokaga ni robo, aidha nusu mpaka finali. Kwamba watoto wanapambana, wanafanikisha kila kitu. Nashukuru Mungu mpaka serikali ya mtaa inatambua, ila support kwamba na watu wawili hapa, na mjumbe wa nyumba 10 mzee Sande na mtu wa mpira hapa mwingine mzee Nyangala, wananisaidia kwa ukubwa sana katika kukamilisha na kuweza watoto waweze kucheza mpira hapa. Vijana wanajitahidi kuja, of course wanajitahidi. Hiyo swala la vifaa tunapambana, sasa tumejitahidi na vifaa vingi kidogo. Ila kuja mwitikio mzuri na wana vipaji watoto. Bali ndio kama nilivyosema nafasi na muda.
Vipi kuhusu nidhamu zao na pengine umekuwa ukijivunia nini katika mashindano mbalimbali ambayo mnaenda kushiriki?
Kiukweli kwamba swala la nidhamu nimejaribu kulitengeneza tangia nilipoanza kituo. Sababu wachezaji wengine hapa nilianza nao wakiwa na miaka 10 mpaka sasa hivi wamemaliza form 4 2019. Kwa hiyo katika swala la nidhamu wako okay kabisa. Kikubwa wanahitaji support na misaada. Kwa yote alichokuwa nacho chochote afikishe hapa, kiwe cha vifaa, kiwe cha fedha, basi tena siku kuna kifaa dukani na kuleta hapa ataviona. Nataka tupate disc marker, tupate small marker, big marker, medium marker na koni zile medium, small, big, tupate mipira ya kutosha. Aidha magolikipa wapate glove. Bibsi tunapea moja. Changamoto za timu za vijana kama hizi za mitaani huwa ni vifaa tu, sio kingine. Walimu wanapatikana muda wote, vifaa kupatikana ndio tabu.
Naitwa Saidi Ali Nyangala, mlezi wa timu hii. Kwa kweli maendeleo ni mazuri sana. Tokea tulipoanza mpaka hapa tulipofikia tunaendelea vizuri.
Najivunia tokea tulivyoanza sasa hivi tushatoa wachezaji wetu kwenda kwenye vituo vingine wengi, wanne watano hivi mpaka sasa hivi bado hatujapiga ngazi ya taifa.
Yeah.
Mmoja tu naweza kumfahamu, na kuna midfielder wetu mmoja anaitwa Mahmudu, yupo kituo cha Jakaya. Sisi tunashukuru mwitikio ni mzuri, performance nayo inakwenda vizuri, isipokuwa wanabanwa tu sasa hivi kwa sababu wengi wa vijana wetu hapa ni wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo siku zile za masomo tunakosa kuwapata, lakini mara nyingi sana weekend ndio kama hivi unavyoona sikukuu wote wanakuwepo. Angeo tuna watoto kuwafikisha mbali au tuliokuwa nao, na sisi kama tutawezekana basi tushiriki hata kwanza kwa ligi daraja la tatu la nne mpaka tufike ngazi za juu. Changamoto ni nyingi sana. Kwa kifupi tu changamoto sasa hivi kwa sababu timu sasa hivi haina mfadhili. Kwa hiyo changamoto hapa vifaa, hatuna vifaa vya kutosha. Mwalimu wetu anajitahidi, lakini tatizo letu kubwa ni vifaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama tutapata wafadhili ili watusaidie kidogo kwa vifaa. Uwanja kweli ni tatizo kubwa sana. Uwanja sisi hatuna uwezo wa kupata uwanja mwingine zaidi ya huu. Yaani sisi hapa tunafanya mazoezi, lakini tukitaka kujiridhisha kabisa ndio maana tunaenda kucheza mechi sehemu mbali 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 ili kupata uzoefu kwenye viwanja vingine.
Mbali mbali.
Mwenyeji wa sehemu hii kwa ujumla, hii ni timu yao. Na waomba wawe na mwitiko, wawasaidie vijana wao. Sisi tupo kwa ajili ya kuwalea vijana wetu na kuwapunguzia mambo mengi ya ujana.